Ya kwamba neno la Mungu halikubuniwa na mtu, ni Mungu mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa pili, Petro wa pili 1 mstari wa 20 na 21, maandiko yanasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiliwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia si wazo la mtu, wala watu wamekaa wamefurahia wakaamua kuandika. Ni Mungu mwenyewe, ni maneno ya Mungu, na watu walioandika waliongozwa na Roho Mtakatifu. Mbwa wapo aina nyingi, na unaweza ukafikiri ni mbwa, kumbe ni mtu ameigiza sauti ya mbwa. Kuwa makini sana, nani aguse masikio yako yasikie, uweze kupambanua, je, ni mbwa au ni mtu? Na mara nyingi sana masikio ya mwanadamu yanaweza yakakudanganya, na ukisikia unaweza ukafikiri kwamba ni mbwa, kumbe ni mwanadamu ameigiza. Unamhitaji Mungu aguse na masikio yako uweze kusikia vizuri. Asipogusa ni vigumu, asipogusa ni vigumu kusikia yale yanayofundishwa kulingana na neno lake. Ni vigumu kuyapokea yakae ndani yako, ni vigumu kabisa.